Bro.
Ni John nakuja.
Kuna mtu. Kwa kitanda angalia mtu, kuna mtu ameoneka John. Angalia kwa kitanda bwana, mulika mbio mbio. John.
Ametoka, amefika, ametravel.
Sikia, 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 sikia. Unaona, unaona, unaona?
Dadako mdogo alikuwa wapi?
Ya, ametravel, amekuwa Mombasa, amefika amechoka.
Alikuwa wapi? Ngoja.
Yaani tulianza vizuri ila huyu mwenye amevaa ya white ametoka Canada. Aliweza kufaint, sijui alifaint akashindwa kupumua, akaanguka chini.
Hiki kiatu ni ya sister yangu.
Sistaka anavanga kiatu ya mwanaume.
Si amelala.
John ameamka.
Joan. Joan ameamuka.
Anavaa nguo.
Joan ameamuka.
Kuja kuja.
Anavaa nguo, hamwezi enda huku. John anavaa nguo.
Kimbia kamera.
Joan, huyu ni Joan, huyu ni Joan.
Ole hamwezi enda huko.
Huyu ni Joan.
Hamwezi enda huko. Ai, hapana.
Huyu ni Joan. Huyu ni Joan. Huyu ni Joan.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Tunafanya show inaitwa Loyalty Test. Leo niko na kijana mmoja kutoka Canada. Amekuja Kenya, tumekuwa tunafanya uchunguzi na yeye toka juzi. Ni juzi ama jana?
Ilikuwa juzi.
Juzi ya. Juzi jioni ndio alinipigia simu.
Yeah.
Sasa alifika Kenya, mpenzi wake yuko Kenya, alikuwa ameoana na yeye. Hajamwambia kama amefika. Maana kuna story anataka kutuelezea, ni sad story. Ya, aliniambia anachezwa, anajua anachezwa, maana amekuwa anaambiwa bibi yake aishi peke yake, hayuko peke yake. Leo ndio siku tumeamua kumuendea mpaka sehemu anaishi. Kwenye alikuwa anamwacha nyumba yenye alikuwa alimwacha anaishi, alihama. Saizi yeye ndiye anajua ni wapi, maana ashafanya uchunguzi, alifika juzi, jana ndiye alinitafuta. Bado akaniambia ashapata huyu. Leo ndio tunaenda kumuona yuko sehemu gani. Sijui ni wapi. Acha atuambie, ajue atuambie amekaa Canada miaka mingapi. Ni Canada ama ulisema ulikuwa unaishi wapi?
Mimi kwa majina kwanza naitwa Valu na nimekuwa Canada for 5 years. Lakini sasa kuna story nilikuwa nimesikia sikia kidogo kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kikazi huko na nilikuwa nishaoa na bibi yangu nikamwacha huko Kenya. Lakini kumekuwa na shida mingi zimetokea kwamba napata wife yangu, wazee wananiambia oh, shaoleka. Yaani hata mimi nikikaa huko mazee sina amani. Nasikia tu kuna vile vitu nanichapia nini, shida inatokea wapi wapi wapi, hata sielewi. Napata sometimes mpaka wale watu wa nyumbani wananiambia wazee, wife yako ashini kama ashaoleka. Hata manze ile keja nilimwachianga aishi hapo ndani, siku hizi hayuko. Nasikia siku hizi amepaka hata vitu anaishi kwingine. Lakini juu nilikuja juzi, nimefanya utafiti kidogo, nimekuwa na jamaa fulani kamenisaidia kutafuta nyumba, tumetafuta mpaka nimejua penye anaishi saa hii. Lakini unajua siku moja nimemwambia kama nakuja. So nimekuja tu nijue penye anaishi na nijue ni nini bado inaendelea, nijue kama Moleka ni serious. Na pia nilikuwa nasikia sikia ako na mimba. Sasa sijui mimba ni ya nani tena, na unajua mimi nikiwa huko sisi hakuna venye nitampatia mimba nikiwa huko mbali. So nitaka nijue kwanza, nijue kulienda aje, kwa sababu mazee hiyo mali yenye tulipeleka kwao nayo ilikuwa mingi sana. Sasa tukapeleka mali, tukapeleka ng'ombe, mpaka wazazi tukakubaliana, kila kitu tukakubaliana. Then sasa nasikia tu wai ashaoleka. Sasa tunashindwa tu, yani nasikia tu sina amani, nasikia tu yani roho yangu imechafuka tu kabisa.
Na pesa unamtumia.
Pesa mimi namtumia, hakuna kitu ashainitisha nikakataa kumtumia. In fact namtumianga pesa karibu kila mwezi. Pesa ya majukumu, pesa tu ya nyumbani ya kuchilisha, pesa ile tu ya kulipa rent, na ile tu pesa kidogo kidogo kama ya kutengeneza nywele, kwenda salon, nini nini. So nimekuwa tu na hiyo shughuli, lakini sasa kulingana vile naona tu hivi vile maneno imeingiana sasa hivi kwa nimekuja hivi, si kuzuri walai. Nimejaribu sana, nimejaribu kufuatilia kila mzee. Lakini hiyo story naona tu yani nakasirika tu yani na inipatie raha kabisa. Juu mzee nilikuwa mwenyewe nampenda, mimi nilikuwa nampenda kabisa. Lakini kwa sababu hii story yenye ameanza hii story inatokea tokea sijui nini nini inibambi, kwa sababu sasa ukisikia mlikuwa na bibi alafu bibi yako ameanza achukuliwa na mzee mwingine aoleke, inakuangaje? Hata una feel aje?
Ni noma sana. Kwa hivyo sasa hii unajua mahali anaishi.
Sasa hii nimetembea tembea juu nilikuja juzi, jana nilikuwa na hiyo nini ya hata before nikucall.
Tufanye hivi, tucut, ukinipigisha story, tukiendelea mahali anaishi.
Tunaweza enda, tunaweza.
Afanyi kazi?
Afanye kazi ni fanya kazi.
Sawa. Tuende mahali anaishi ndio at least tupunguze muda wako nini.
Si ndio?
Sawa.
Sasa bwana, Kwa
Maana mazee nimechoka kupanda hizi stairs.
hata mimi nimechoka, lakini sasa unajua kulingana vile nilikuwa nimeelezewa. Nasikia ilikuwa imefika ni kama 40 floors. Sijui ni floor gani.
Fourth bado.
Bado.
Hiyo kitu ilinikasirisha wakati bwana, hata
Kwa hivyo mwenye alikwambia ni rafiki yake, mpaka kwambia room, mpaka kuonyesha nyumba plot.
si mpaka akanionyesha, mpaka akaniambia ukifika, akaniambia mpaka plot. Akasema nikifika kwa hiyo plot niingie mpaka fourth floor. Sasa ndio nikifika sasa ndio utafute sasa nini D3.
Alikwambia D3.
Eh. Nashangaa sana. Nimefika floor gani?
Hebu tuangalie by the way.
Hmm?
Hebu hesabu. Tumefika nadhani. 1. Tumepita.
Tumepita.
Hii si 4. Yo. Angalia huko kumeandikwa 50, tumeenda 50 huko.
Hmm?
Huko kumeandikwa 50.
Tumepita.
Hii hapa kwa hii wall.
Oh, ni 50.
Tushuke.
Nimeenda 60. Ah.
Eh?
Sasa wanakuambia hii maneno hii. Mimi ni si ndio?
40 ndio hii. 4 1 2 3 4. Alikwambia?
Aliniambia hiyo plot hii. Kama kwake, ni kama ni yako.
Hebu angalia. Hii ni basi ni D2.
Hii ni D2.
Si hapo. Kuna ile nyingine? Hii ni D1. Ile ni D1.
D1 D6
D6. Hii ni D5. D? D4.
D4 D4 D4.
Alikwambia D4 ama D3?
Ah, D3.
D3. Tena na huko chini.
Hebu tuangalie D3. Mimi nisema mbele. Hii ndio hii.
Hii ni D3.
Ndio hii. Ndio hii.
Hii ni D3.
Sasa nakwambia. Unaona hata hiyo TV hiyo, hebu chungulia vizuri. Unaona hiyo TV? Hiyo TV wala mimi ndio nimnunulia.
Wewe ndio umenunua TV.
Kabisa hiyo TV ni mimi nilimnunulia na mikono yangu bwana. Ona hata kiti. Mwambie msema hii TV sio ni ya Vitron na ya Silver.
Kwa hivyo unajuaje na ni yako? Tuche.
Mimi nimenunulianga hata kabla nilete.
Tufanye aje?
Eh.
Tugonge. Tukipata si kwake tuulize hapa ndio kwa caretaker. Tunajifua mjanja.
Sasa
Anaweza kuwa rafiki yake amekupima.
hebu anaweza kuwa hebu
Mwambie wewe gonga, tuulize wewe hapa ndio kwa caretaker.
eh?
Acha niongee.
Sawa.
Hakuna kufuli.
Kuna mtu.
Hakuna kufuli.
Hakuna mtu.
Hakuna kufuli. Tujifanye turekodi asione kama caretaker. Tujifanye kama ni caretaker, si ndio? Caretaker. Mimi naita kwa caretaker.
Hapa.
Caretaker.
Ah, ninakuja.
Caretaker. Jifiche kidogo. Mambo hapa ndio kwa caretaker.
Eh. Eh, mbona mmekuja?
Hey. Hey.
Mmekuja kufanya nini?
Vivian.
Hodi.
Hey, mbona hukuniambia unakuja?
Hodi hapa. Vivian. Vivian, kumbe ulihamia huko.
Una nyumba nzuri?
Umejua aje huko?
Vivian.
Uko na nyumba nzuri?
Vivian, hapa ni kwako ama ni kwa nani?
Ah, nyumba nzuri.
Huko ni kwangu. Mbona hukuniambia mnakuja? Ah, ni kina nani
Tumekuja.
Vivian, hapa ni kwako?
wananimulika kamera?
Hmm? Hapa ni kwako?
Umekuja na kina nani wananimulika kamera?
Ni tumekuja tu nikuone kama naweza kusurprise kidogo, lakini hapa ni kwako kweli Vivian?
Yeah.
Mm. Vivian, hapa ni kwako? Hebu kwanza niweke simu chini tuongee vizuri.
Siku mgeni akaribishwe, mbona ametense?
Karibu, kaa.
Vivian, hapo penye unakaa kushtuka shtuka, hapa ni kwako kweli? Si uniambie vizuri.
Sasa ni kwangu, basi mbona umekuja hukuniambia?
Ndio nashangaa na
Si mtu ukikuja unasema unakuja.
Vivian, wewe nilikuacha.
Surprise tu tumekuja surprise, surprise.
Surprise gani? Si angeniambia nakuja.
Toa tu bag, toa tu bag mwambie sasa.
Kwanza nitoe bag.
Ungeniambia unakuja.
Kwani hutaki akuje kama surprise?
Hizo miaka zote
Hapana, angeniambia nakuja. Hebu acha ni change nguo narudi.
kukuja. Vivian, hapa ni kwako na
Na change nguo nakuja.
Vivian, hapa ni kwako kweli? Hey.
Ameenda na trouser ya mwanaume kwa nini? Hiyo trouser
Hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja.
Acha na change nguo.
Hebu kuja, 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 kuja kwanza kidogo tu kuja.
Na change nguo.
Kuna kitu nataka kujua.
Hebu sikia.
Kindly kuja, kuna kitu nataka kujua.
Utaamsha sistangu
Kuna
hizi viatu.
analala.
Hebu mulika hizo viatu.
kitu nataka kujua.
Hizo viatu ni zako?
Na hizi viatu ni zako?
Hebu narudi tu.
Hizi viatu ni zako.
Sistangu analala. Ni za sistangu.
Nataka kujua tu vitu viatu viatu viatu.
Nakuja.
Sister yako ako hapo ndani?
Vitu zako.
Nitamwamsha, narudi, acha nivae nguo.
By the way, kuna mtu amejifunika. Anaitwa nani sister yako?
Si anamjua ni Joan.
Joan. Joan. Check bro, acha nikwambie achana kuingia ndani. Joan. Edi?
Narudi.
Yeah?
Navaa nguo.
Yeah? Bro.
Ni Joan nakuja.
Kuna mtu.
Kitanda bwana, mulika mbio mbio. Sasa mjanja hii songa hivi. Cheki, anaitwa nani kwa bwana, kuna kwa kitanda nakwambia ukweli.
Joan. Hey.
Joani ako hapo kwa kitanda.
Joan analala.
Eh, John analala. Amekuja amechoka. Alifika asubuhi.
Oh.
Huyu ni Joan kweli?
Eh, ni John. Twende.
Tutajua aje kama ni Joan? Hebu muamshe.
Hapana, hapana.
Hebu nataka tumwamshe, tunataka kujua kama ni Joan.
Hapana, ni John analala. Amekuja amechoka.
Mbona ni Joan?
Hapana.
Ngoja. Nataka umwamshe. Nataka umwamshe.
Aki amelala. Imagine amefika asubuhi
Ngoja.
Amevaa nguo.
amechoka.
Ngoja, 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 ngoja.
Amevaa nguo.
Hapana, hata ana nguo, ana nguo, ana nguo.
Kwani hana aje nguo? Joan haina
Si
Anaweza kuwa bro.
shida, haina shida, haina shida.
unajua mademu akilala walalangi na nguo.
Achana tu bro.
Haina shida. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Utapata ni sister yako, najua ni dada yako huyo.
Hapana, ni sister yangu, ana nguo.
Aya, muamshe. Nataka umwamshe, nataka umwamshe.
Mwaje tu.
Mimi nataka umwamshe.
Fanya aje bro? Unajua mimi tumekuja na wewe, tuingie, tunaweza
Okay,
Okay, sikia,
kuwa ni Joan.
sikia, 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 sikia.
amechoka, amefika,
Unaona,
Ni
ametravel.
unaona, unaona, unaona?
dadako mdogo alikuwa wapi?
Ya, ametravel, amekuwa Mombasa, amefika amechoka.
Alikuwa wapi? Ngoja wewe.
Alikuwa ametoka Mombasa.
Tuongee nini? Tuongee, ametoka Mombasa siku ngapi?
Ametoka Mombasa huyo. Huyo ametoka Mombasa.
Na nikuulize, hii kiatu ni yako?
Hii kiatu ni ya sister yangu.
Sistaka anavanga kiatu ya mwanaume?
Sasa si alipewa ilifaa apeleke kwa fundi akakujanisha nazo.
Fundi mgani? Kwani fundi mwenye amempatia ni mwanaume?
Na hiyo?
Na hii ingine?
Hapana, mbona hebu kuja tukae chini tuongee. Mbona hata umekuja hujaniambia kama unakuja?
Tuongee nini?
Na hii
Ona, na hii kiatu.
Ukikuja inafaa useme unakuja.
Na hii kiatu ni ya nani?
Hapana, achana na kiatu.
Niambie hii kiatu ni ya nani? Hii kiatu ni ya nani?
Hapana, hii kiatu maybe kiatu inaweza tu hapa. Sasa unafikiria ni ya nani?
Niambie, niambie. Unajua nataka tunijue kiatu. Joan anaweza tembea na kiatu
Hapana,
ya
ya
hizi
mwanaume.
mwanaume.
viatu ni jirani amekuwa huku juzi
John.
Joan amepata aje
akaacha.
John amechoka, John amechoka.
kiatu ya mwanaume? Hapana, kwani Joan ame
Hapana, si John ni Jo.
John amechoka.
Hebu mna mbona mmekuja na kamera mnanirekod?
Hapana, si unajua sometimes nakuja kama nakusurprise, lakini
Hapana, surprise
Walikuwa
sasa
gani? Si mtu
wanakunywa.
na kwani mnakunywa mpaka wine?
unaniambia.
Eh? Joan anakuja kunywa wine, angalia movie zenye mnaangalia.
Si mtu ndo nakwambia amechoka, ametei amechoka, so hawezi amka, ndio maana.
Mpaka na TV yangu ulibadilisha. Joan kwani anakunywa wine? Joan anakunywa wine, mnakunywa na vikombe kubwa mbili. Eh?
Ametei, ilikuwa waini akatei, amekuja, so tulikuwa tuna glass.
Hapana, sasa mbona Joan anakunywa?
Ndio maana, ndio maana.
Ngoja, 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 ngoja kwanza. Sitaki kunipeleka haraka, nataka kuangalia kitu.
Wewe ndio umenunua hizi?
Wewe ndio ulinunua hizi? Eh?
Eh.
Kwani Joan ako na miwani za mwanaume?
Hizo ni za mademu.
Ama hizo ni za mademu?
Hapana, si hizo ni zangu, hizo ni zangu.
Hizo ni zake.
Eh.
Na kofia?
Hizo ni.
Kofia ni yangu. Sometimes mimi kama sijashuka simu huvaa kofia, si unajua.
Hakuna hata kondomu hapa ndani.
Hauna hata.
Sasa kondomu ikifanya
Iko sawa bro.
na mbona mnaangalia angalia hivyo?
Kwa
Kwani kuna shida?
Bana, sasa.
mwambie tu venye unakuwa unamshuku.
Kuna shida babe, kuna shida.
Aji tu ni kuna tu vile, kuna vile na feel tu, kuna vile na feel tu, lakini sina amani sana.
Hapana, mbona umekuja? But hujaniambia kama unakuja, ungeniambia kama
Na mbona umevaa nguo na
Bana, mbona umevaa
unakuja.
mwanamume wako?
nguo?
Nilikuwa nimetoka kuoga.
Kuoga wapi? Na wapi ile pete nilikununulia?
Hey.
Wapi pete? Ona yangu ndio wapi yako?
Imagine nilikuwa
Yako ndio
Yangu, unaona yangu, unaona yangu, unaona yangu.
nafua. Babe, sikia, nilikuwa nafua ikatoka, ndio maana ingeanguka.
Unaona yangu?
Unajua ingeanguka huko kwa maji ya sabuni.
Angalia, ili yangu. Yaani pete yenye tutakununulia siku ya harusi unakuja kuangusha.
Babe, unajua ingeanguka huko.
Niambie ilianguka kivipi?
Like sasa unajua nikifua mikono zangu zinakuanga zimeteleza.
Na ulianguka, kwani uliangusha kuitafuta tena?
Si hapana, sija iko huku babe.
Ukanyamaza hivyo, ukanyamaza hivyo.
Si nimesema iko huko penye nilikuwa nafua.
Mume wako, unajua mume wako amekuja juzi kutoka Canada.
Si mimi namjua. Na mbona hajaniambia nakuja hata yes. Tumeongea na wewe jana, si ungeniambia umekuja.
Mimi amenitafuta juzi amefika. Unajua mimi nafanya, naitwa Johncena Silver.
Eh?
Nafanya, kuna mtu anani hapa ndani.
Ni John analala.
Joan.
Joan.
Yeah,
Kwani siku hizi wanawake wako na sauti ya wanaume?
si amelala.
Joan ameamka.
Joan. Joan ameamuka.
Anavaa nguo.
Joan ameamuka.
Kuja kuja.
Anavaa nguo, hamwezi enda huku. John
Joan.
Kimbia kamera.
anavaa nguo.
Joan. Huyu ni Joan, huyu ni Joan.
Wala hamwezi enda huko.
Huyu ni Joan.
Hamwezi enda huko.
Huyu ni Joan.
Hey, hapana, hapana.
Huyu ni Joan. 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 Joan anafanya nini kwangu?
Babe, mwache, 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 babe.
Joan anafanya nini kwangu? Joan anafanya nini kwangu?
Babe, si John, ni brother yako, babe.
Unajua nimekwambia, nimekwambia. Joan anafanya nini kwangu? Joan anafanya nini kwangu?
Babe. Babe, babe, utaniumiza.
Unajua nimekwambia. Joan anafanya nini kwangu?
Babe, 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 usichaka, babe, mwache, mwache.
Wewe naona Joan anafanya nini? Joan anafanya nini kwangu? Mnafanya nini kwangu? Mnafanya nini kwangu?
Babe, mwache.
Mnafanya nini kwangu?
Mwache.
Kwanza umenikosea na unaniambia.
Babe, mwache usimuumize, babe.
Unajua umenikosea.
Hapana, hapana, babe, ngoja, acha tuongee.
Wewe nani nimejua? Kwanza Jose.
Acha tuongee.
Brother yangu. Brother yangu kwa nyumba yangu. Jose huyu ni nani?
Babe, hapana.
Wacha kunishika. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni Joan.
Ni brother yako. Aki babe, si alikuwa amechoka.
Anafanya nini kwangu? Huyu ni nani? Eh?
Hapana.
Niambie huyu ni nani?
Aki si umwambie hakuna kitu ilikuwa ina happen.
Hakuna mambo ya kuelewa. Huyu ni nani?
Ni brother yako.
Hakuna mambo ya dadangu, huyu ni nani?
Jose huyu nani?
Cheki, huyu ni nani?
Huyu nani?
Tafadhali please.
Huyu ni nani anaitwa nani?
Hebu huyu nani huyu?
Unamjua?
Si ni brother yangu huyu, ni brother yangu.
Hapana, relax, umsaidie, kumkataza atamuua.
Usimpige basi. Usimpige kwanza. Sasa kumpiga. Usimpige.
Unataka amuue.
Huyu ni brother yangu huyu.
Utaua damu yako. Utaua damu yako, ni bro yako bwana, msanii.
Mbona unataka kumchapa?
Huyu ni brother yangu walai.
Wewe unaitwa nani?
Mbona ulikuja huku? Wewe mbona?
Mimi naitwa Joseph.
Na anaitwa nani huyu? Anaitwa nani?
Huyu ni ati Jose brother yangu huyu Joseph. Mbona unakuja? Eh?
Hapana, sasa
Tafadhali elewa tu.
Kuelewa nini? Kuelewa nini?
Elewa tu tafadhali.
Kuelewa nini? Na wewe nilikwambianga aje?
Sio
Nilikwambianga aje?
babe, na tena utanibomia,
kupenda kwake.
Nilikwambianga aje?
utanislap.
Usimpige.
Imagine
Nikuslap aje?
Sio
sitakubali, huwezi nichapa.
Nilikwambianga aje?
kupenda kwake.
Ah, nilikwambianga aje?
Kwenda huko, hebu muulize.
Eh?
Sio kupenda kwake.
Ah ah.
Elewa tu.
Kuelewa vitu gani? Brother, kwa watu wote.
Kuelewa vitu gani? Hata ukiwa na akili, ukiwa na akili unaweza kaa huko nje unaningoja, unataka nikaa aje?
Sasa angetafuta mtu mwingine hata. Ngoja, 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 ngoja.
Kwenda huko. Kaa uliacha brother yako akae.
Ati brother yangu. Kwani ulioleka na brother yangu eh?
Kama amenipenda, kama amenipenda.
Ulioleka na brother yangu? Hapana. Brother yangu. Kwa watu wote unachukua yeye.
Kama amenipenda, kama amenipenda.
Brother yangu Jose. Na nilikutrust miaka zangu zote tukasaidiana kila kitu. Sasa unakuja kunifanyia hivyo.
Hata wewe uongee, ujitetee.
Wewe kwanza wewe.
Acha tu kumpiga bro.
Huwezi mchapa.
Acha kumchapa bro.
Hebu msaidie, atamuua.
Acha bro. Acha. Usimpige.
Mbona alinifanyia hivyo?
Bro, unajua makosa, lakini makosa ni kulala na brother yake.
Shika bango. Hapana, sasa si at least babe, nimekulana na brother yako,
Mnakulana na bro yake.
Mbona anavaa shati? Unavaa shati, anavaa shati.
sijakulana na mtu wa nje.
Anavaa shati. Alafu ni kwa nyumba yangu.
Usimpige. Mbona anavaa shati?
Kwa nyumba yangu.
Hapana babe.
Ikuwe evidence, ikuwe evidence, asivae shati.
Mbona anavaa shati? Mbona anavaa shati?
Hapana.
Mbona ikuwe video? Mbona anavaa shati?
Shati naye atoe.
Evidence gani?
Mbona anavaa shati?
Okay, hata ukijua utadu, mbona unakuja hapa unapigana?
Eh? Sasa wewe mke yako nani kwa nyumba? Na ni brother yangu.
Mbona unakuja hapa unapigana? Hebu
Usipige mke wako bro.
Eh?
utaniguza.
Huyu ni mke wako bado.
Mke wangu na anakuja huku. Anakuja kucheza brother yangu.
Nakuja huku nini?
Kwani brother yangu tika hapa?
Si wewe ulikuwa umemwacha, ulikuwa unataka aje? Si ni brother yako?
Kumwacha. Na vile tulikuwa tunaongea pesa yote nimekutumia na
Unaniumiza. Ah.
Unajua ukimuua, ukimpiga, ukimuumiza ni mimi ndio nitagharamia.
Mbwa.
Ah, kwani anakuja aje na brother yangu kwa nyumba shwari?
Umekuwa wapi?
Hapana, si amekuwa nje, amekaa huko nje for how long? Alikuwa anataka nikaje?
Umekaa miaka mingapi?
Mimi ni dem, hii rahisi
Umekaa Canada miaka mingapi?
Sikia, sikia.
kweli haiwezi niua.
Umekaa Canada miaka mingapi?
Sikia, sikia, sikia. Nimekuwa Canada miaka 5. Na tulikuwa tunaongea naye kupitia kwa simu. Mpaka video call alikuwa ananichat. Direct tunaongea pesa namtumia pesa yote. Sijai kosa kutuma pesa yote. Sasa nampata na brother yangu. Hata kama ni wewe.
Hata kama ni wewe nini?
Hata kama ni wewe.
Wewe ukitoka umekaa huko miaka 5, unajua na survive aje?
Hata kama ni wewe.
Mimi ni dem. Mimi ni dem. Nini unasema? Kwanza hata brother yako anajua kukuliko. Kwenda huko.
Hata najua
Anajua kukuliko. Kwenda huko.
unajua kaza.
Utamwacha. Wewe kazi yako ni kutetemeka hapo kama mtu anaenda kukufa.
Eh? Hata kutetemeka, kutetemeka.
Anataka mnataka kuona?
Kutetemeka. Kutetemeka. Unaniambia nini?
Bro, usipigane bro. Bro wako ndiye ako na mako.
Huyu anasema nini? Hakuna kitu anajua.
Bro,
Brother yako anajua. Huyu kazi yake ni kutaka kuniuma hapa kwa masikio. Kwenda huko.
Basi
Utasikia vibaya huko.
nani anakukulanga vizuri sasa?
Bradangu, bradangu wewe wewe.
Acha kumpiga.
Please, please bro.
Acha kupiga bro.
Bro, tafadhali.
Acha bro. Unajua mimi pia ni mgonjwa bro, sijakuwa na nguvu. Sina nguvu kwa vizuri bro. Usipigane. Acha bro, usipigane bro.
Toka huko, mwacha akae huko peke yake.
Bro, pia mimi ni mgonjwa bana, sijapona ndio maana sina nguvu. Usipigane. Hata kama ni bro yako, unajua utaua. Pole, najua inakuuma.
Kwa watu wote. Imagine watu wote.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua, na ni kwa kweli alikuwa anajua kama anachitiwa.
Yaani hata kwa watu wote, si ati atafute mtu mwingine, bradangu, bradangu.
Ulikuwa unajua nakuja, mimi sikuwa najua nakuja.
Huko unajua kama anakuja.
Mimi sikuwa najua nakuja. Okay, ni brother yake. Mbona hajaambia brother yake kama anakuja? Mbona hajaniambia mimi kama amesema ananipenda?
Mimi ameniambia kule njiani kuwa wewe una cheat. Una cheat na mtu hakuwa anajua kama ni bro yako.
So una cheat.
Yeye amekuwa kuna rafiki yake anamwambianga.
Okay, uzuri nimecheat, yes, sijakata. But sijacheat na mtu wa nje. Hii ni damu yake. Hata nikicheat na ni brother yake. Sijacheat na mtu wa nje, hata unaelewa, unaona? So anakuja hapa anataka kupigana, kupigana, hata akiua, si ataua brother yake. Aelewe tu akae chini. Wana vitu ni kushare.
Kushare.
Si ni brother yake, like ni brother yake. Thank God sijaenda nje.
Unajua analia. Unajua analia kule ndani.
Sijaenda nje. Acha alie akitaka akufe na huko.
Haumpendi, kwa hivyo humpendi.
Simpendi, huyu anajua hata kazi kumliko.
Kwa hivyo unapenda bro yake.
Napenda huyu.
Peana kisi kama mnampenda. Utapigwa hapa sasa utauliwa. Bro.
Watu bradangu kwa nyumba.
Acha bro. Ona.
Kai, sasa una tumefanya.
Bro. Bro. Hey.
Kai.
Sasa ukuja usaidie na mume wako.
Sasa babe,
Hey bro, bro, bro.
Bro.
babe.
Ama umempiga.
Babe, amka.
Bro.
Kai. Sasa nyinyi mmefanya aje? Sasa akikufia huku
Bro.
Bro, uko sawa?
utasema aje?
Sasa unajua mimi ndio nimekuja na yeye hapa.
Uko sawa bro? Bro.
Bro.
Kai. Imagine apumui.
Bro.
Babe.
Babe.
Mfanyie first aid, first aid, first aid.
Babe. Hey, acha nilete maji.
Mfanye maji hapana. Nini ya mahindi kwa wapi?
Babe, nini?
Mfanyie miguu hivi. Bro.
Mfunge miguu, mfunge miguu, mfunge miguu.
Hivi kuja kwenda ndani?
Ah ah, tafuta nini? Tafuta karatasi. Una karatasi kwa hii nyumba? Tafadhali.
Kuna karatasi mfuko?
Hata si hey,
Ndio hii. Hii iko sawa?
Si vile bro, amka.
babe, amka, amka tutaongea.
Tunafunga miguu aje? Yo, tunafunga miguu aje?
Babe.
Ni kama ni I'm not sure. Si kumfunga hivyo.
Eh.
Hapana.
Aje?
Babe, aki kumharakisheni.
Kata kamera bana, kata kamera. Kata kamera ama eh.
Harakisheni, aki ona kitu mnafanya.
Acha niweke sehemu nini.
Ah. Ii.
Hey, aki nyinyi simuharakishe, oneni kitu mmefanya hapa.
Cheki njoo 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 tusaidie, njoo tusaidie. Eh, bro, cheki cheki ita gari Bolt.
Ai, check check. Hebu call.
Kai, aki imefanya
Ball.
Ngoja ngoja.
aje?
Simu yangu ndogo iko wapi?
Yesu nafunga nini?
Where's my small phone?
Cheki. Cheki check. Sio kama kuna sehemu unafaa afungwe.
Simu yangu eh?
Kuna sehemu anafaa afungwe.
Eh. Sasa nyinyi wenye nyumba
Fanya hivi, fanya hivi, acha nikate hiyo kamera bro, tafadhali.
toa kamera.
Acha nikate.
Njoo bro.
Aki, babe. Kai, aki
Hello.
Eh.
nyinyi.
Hello.
Sina respond.
So kuja hapa karibu na nini?
Mwambie akuje nini? Kwa ndege.
Hapa kwa ndege stage.
Njoo kwa ndege. Kwa ndege stage.
Eh. Mbio mbio sana, kuna mtu ana
Lakini hebu songa kutoka
Nyayo Estate, mwambie Nyayo Estate.
harakisha harakisha.
hapa. Lakini ana breathe.
Ana Nyayo ai ati.
Please.
Nyayo Estate.
Anakuja anakuja.
Ana nini inapiga roho inapiga. Kati kati bro. Tafadhali kati kati hiyo kitu kati.
Tumbebe, tumbebe. Tumbebe, tumbebe, tumbebe.
Kati kwanza, kati kwanza. Ni kati, wacha nikati kwanza.
Aki simbebe nyinyi
Njoo,
Wacha nikati.
mnaona
Shika huko,
beba hapo.
na hapa. Sasa ni nini
shika huko. Acha nikati.
Nishikie simu hivi.
mnasema?
Bebe hapo.
Cheki, wacha nikati.
Bebe.
Ah ah, utamuumiza, mtamuumiza, acha tu kwanza. Ngoja nini ifike.
Aki nyinyi simuharakishe mumpeleke surely.
Ngoja nini ifike. Tafadhali. Wacha nini ifike. Acha nikati. Johncena, nikati.
Eh, bro. Eh, toa kati, unajua kati mpaka sasa.
Bado.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.